Mlango wa pili. Kuhubiri Islamu, nadharia mbili zigonganazo. Maulana Abul A'la Maududi alikuwa ni miongoni mwa mashehe wa Kiislamu wenye msimamo mkali. Anasema hivi: njia zote za kuwaelekeza watu kusilimu, yani mahubiri ya zaidi ya miaka 13, ziliposhindwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika upanga. Upanga huo ukaondoa mabaya na maovu, takataka za moyo na uchafu wa roho. Upanga ukafanya kazi nyingi zaidi, ukaponya upofu wao, wakaweza kuona nuru ya ukweli, na ukaondoa majivuno yao ambayo huwazuia watu wasikubali ukweli. Shingo ngumu na vichwa vyenye kiburi vikainama kwa unyenyekevu. Kuna mwingine mwenye msimamo wa namna anaitwa Professor Wilfred Cantwell Smith. Anasema Muhammad alihubiri Islam akishika upanga katika mkono mmoja na Qur'ani katika mkono wa pili. Mwingine mwenye rai tofauti na hiyo sasa, huyu anaitwa Gyanendra Dev Sharma Shastri, pia huyu sio Muislamu, Mhindu. Anasema wachunguzi hao ndio vipofu, hawawezi kuona kwamba upanga aliotumia Muhammad ulikuwa ni upanga wa rehema, upendo, urafiki na msamaha, upanga washindao maadui na kutakasa nyoyo zao. Upanga wake ulikuwa mkali zaidi kuliko upanga ule wa chuma cha pua. Hizo ndizo nadharia mbili zinazopingana kuhusu njia iliyotumika kwa kuifikishia dunia ujumbe wa Islamu. Wachunguzi wa mabaya na mazuri, hususan wale wataalam wa nchi za Mashariki, wanadai kuwa vita alivyopigana Mtume wa Islam sallallahu alaihi wasallam vilikuwa ni vita vibaya vya kutumia nguvu ili kuwasilimisha watu. Lakini wanahistoria wenye shabaha nzuri wanasema kwamba rai hiyo haihakikishwi na ukweli wenyewe hasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumia nguvu ili kuhubiri, na vita vyake vyote vilipiganwa kwa kujilinda tu. Islamu ilienea kwa sababu ya nguvu ya kiroho na ya kihulka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, nadharia hii ya kwamba Islamu ilienezwa kwa kutumia nguvu imeshikwa na baadhi ya viongozi wa Kiislamu. Wanagawa kama wataalam wa mambo ya nchi za Mashariki maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbili: kipindi cha kukaa Maka na kile cha kukaa Madina. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka alikuwa mnyonge bila uwezo, kwa hiyo akashika njia ya kukaa kwa amani na wengine. Kisha alipokwisha pata nguvu huko Madina, akakimbilia upanga na kutumia nguvu sawa na maoni ya hao watu. Kama asingalifanya hivyo, pasingalikuwa na mapinduzi ya kiroho katika bara Arab, wala Islamu isingelipata kuenea, ndivyo wanavyodhani. Marehemu Maulana Abul Ala Maududi alikuwa ni miongoni mwa viongozi wenye rai hiyo. Katika kitabu chake Al-Jihad fil Islam, Maulana Maududi anasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliwakaribisha Waarabu kukubali Islam kwa miaka 13. Alitumia kila njia ya kuelekeza, aliwapa dalili zisizokanushika, alionyesha miujiza na kuweka mbele yao maisha yake kwa mfano wa utakaso na hulka njema. Kwa kifupi, akatumia kila njia ya kueleza haki, lakini watu wake walikataa kusilimu. Na huzunika kuandika maneno yanayosalia fungu hilo, kwani hayo yanahitajika yaandikwe tu, nayo ndiyo haya: njia zote za kuwaelekeza watu kusilimu ziliposhindikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika upanga. Upanga huo ukaondoa mabaya na maovu, takataka za moyo na uchafu wa roho. Upanga ukafanya kazi nyingine zaidi, ukaponya upofu wao, Hata wakaweza kuona nuru ya ukweli na ukaondoa majivuno yao ambayo huwazuia watu wasikubali ukweli. Shingo ngumu na vichwa vyenye kiburi vikainama kwa unyenyekevu. Kwa kuwa katika bara Arabu na nchi nyinginezo Islamu ikaenea haraka sana, kwa hiyo katika muda wa karne moja robo ya dunia nzima ikasilimu. Kusilimu huko kulifanyika kwa sababu upanga wa Islamu ulipasulia mbali mapazia yale yaliyokuwa yamezifunika nyoyo za watu. Maneno haya ya Sheikh Maududi yanasikitisha mara mbili, kwani yametamkwa na mtaalamu wa Kiislamu anayedai kwamba yu mizaj shahnase rasul, yani atambuaye tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwamba anayo madaraka ya kueleza maana hasa za maneno ama matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo madai ambayo yakikubaliwa kuwa sawa yatampatia mdai madaraka ya kufahamu mradi wa neno la Mungu sawasawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama zaidi yake. Ndio kusema kwamba fahamu ya shekhe huyo ni ya kuhuzunisha mno, maana maneno hayo yamesemwa na kiongozi Muislamu anayekariri maneno matupu yasiyo na msingi yaliyotamkwa na maadui wa Uislamu. Ni wataalamu hao wa mambo ya usio nchi za mashariki waliomlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwasilimisha watu kwa nguvu. Maneno ya Sheikh Maududi yanaonekana kutukuza Islam kidhahir, lakini kwa hakika yanakubaliana na lawama za watoaji makosa wa kizungu dhidi ya Islam. R. Dozi alisema majenerali wa Muhammad walihubiri Islam kwa kushika upanga katika mkono mmoja na Qur'ani katika mkono wa pili. Smith alidai kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliyehubiri akishika upanga katika mkono mmoja na Qur'ani katika mkono wa pili. George Sale aliandika, wafuasi wa Mtume walipoongezeka katika idadi, yeye Mtume akadai kwamba Mungu amemruhusu kuwashambulia makafiri ili kuangamiza ibada ya masanamu na kuimarisha dini ya haki. Reverend Dr. C.G. Fanda aliyeshughulika sana kuhubiri Ukristo baina ya Waislamu wa bara Hindi mwishoni mwa karne ya 19 alileta msukosuko mwingi kwa kuandika karatasi zilizosababisha mabishano kwa kudhihirisha alivyosema uongo wa Mtume, muongo wa Islamu. Katika karatasi mojawapo aliandika, kwa miaka 13 Muhammad alihubiri dini yake mpya kwa amani na kwa subira. Sasa katika Madina yeye akawa annabiyu biswaif, yani nabii mwenye upanga. Na tangu hapo hoja imara kuliko zote ikawa upanga tu. Tukitaali mwenendo wa wafuasi wa Muhammad, tutaona kuwa hao wafuasi walifikiri kwamba si lazima kwao kufuata kanuni yoyote ya kidini na ya kihulka. Mungu aliwatakia jambo moja tu, kwamba wapigane kwa ajili ya Mungu kwa mapanga, mishale, sime na vitara ili kuendelea kufanya mauaji. Na kisha baada ya hapo Reverend Dr. Pfeffer anamalizia kwa kusema, mwalazimika kumchagua mmojawapo kati ya Yesu neno la Mungu na Muhammad mwana wa Abdullah, kati ya yule aliyejitolea maisha yake kwa matendo ya utawa na yule aliyejitolea maisha yake kwa upanga. Eloy Sprenger, Henry Copey na wengine wengi walioitolea Islam makosa wakashika njia hiyo hiyo ya kuishambulia Islam na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washington Irving akawapita hao, maana yeye akachora kwenye jalada la kitabu chake kimojawapo picha ya bandia, yani katuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akishika upanga katika mkono mmoja na Qur'ani katika mkono mwingine. Ukilinganisha maneno hayo ya juu na yale ya Al-Jihad fil Islam ya Sheikh Maududi yaliyoandikwa mwanzoni mwa mlango huu, utakuta yanalingana kabisa. Wataalam wa mambo ya kimashariki, yani Orientalist, na Sheikh Maududi wanakubaliana kwamba Islamu ilikuwa na tabia ya kikatili. Hata hivyo, Sheikh Maududi aliamini Islamu ilhali ya wengine walikataa. Mafungu matatu ya juu ya Fanda na maneno ya Sheikh Maududi yana muradi ule ule mmoja, ijapokuwa yanatofautiana kimaneno. Naam, mmoja anaonyesha heshima Ya Muislamu na mwingine anachoma moyo kama mkinzani mkali. Maneno mabovu ya wataalamu wa mambo ya nchi za Mashariki, yani wazungu wanaosomea mambo ya Mashariki, hayashangazi bali yanaumiza. Pengine hayo hutamkwa kwa sababu ya kukosa ujuzi, lakini mara nyingi kwa nia mbaya ya kudhuru. Uadui dhidi ya Islamu huharibu shabaha ya hata yule mwanahistoria asiyependelea upande wowote. Lakini maandishi yanayoumiza zaidi ni ya Waislamu wanaodai kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wote, lakini kwa sababu ya elimu haba au ufidhuli wanamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mkatili, alishika upanga mkononi ili kuwasilimisha watu kwa nguvu na kuwateka. Sheikh Maududi hakuamini uzuri uliomo ndani ya Islamu kidhati, au kwamba Islamu inaweza kuzishinda nyoyo kwa nguvu ya roho pekee, si katika zama zilizopita wala katika zama hizi. Yeye alisema hivi: uhusiano wa kibinadamu na ushirikiano wake vimeunganika pamoja, namna ambavyo serikali yoyote haiwezi kuwa na uhuru kamili wa matendo kwa kutekeleza kanuni zake, isipokuwa kanuni hizo hizo zikitekelezwa katika nchi iliyo jirani yake. Hivyo makundi ya Kiislamu hayatatulia kwa sababu ya kupatikana serikali ya Kiislamu katika eneo moja pekee. Makundi hayo sawa na njia zao yanatakiwa kupanua serikali ya Kiislamu kila upande. Upande mmoja Waislamu hao wataeneza nadharia yao, na upande mwingine watawakaribisha watu wa mataifa yote kukubali imani yao, kwani wokovu umo ndani yake. Kama serikali yao ya Kiislamu inazo nguvu na njia, itapigana na serikali zisizokuwa za Kiislamu na kuziangamiza, na badala yake kuleta hapo serikali ya Kiislamu. Maulana Maududi anamuunga mkono Sir William Muir katika maoni yake mabovu kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya Kiislamu. Katika kitabu chake alichoandika juu ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kudhihirisha uongo wa mtume mzushi wa Islamu, kwa kuombwa na Dr. Fanda, anaandika hivi Sir William Muir: upanga wa Muhammad na Qur'ani ndio maadui hatari wa ustaarabu, uhuru na ukweli iliyotambua dunia hadi sasa. Kiongozi mkubwa wa Wahindu Gandhiji katika siku za mwanzo aliathirika vibaya na picha hiyo iliyoharibiwa ya Islamu aliposema, Islamu ilizalika katika mazingira ya jefule. Wakati huo nguvu yake maalum ilikuwa ni upanga, bali hata siku hizi ni upanga. Lakini Gandhiji alikuwa mchunguzi mwenye busara. Yeye akajisahihisha baadaye na akaandika katika kitabu chake Young India kwamba kila nikizidi kutaali nazidi kuelewa kwamba nguvu ya Islamu haiko katika upanga. Wahindu wengine hata wafuasi wa Arya Samaj pia waliotaali Islamu kwa makini wakamfuata Gandhiji na kusadiki uvumbuzi wake. Pandit Gyanendra Dev Sharma Shastri alisema hivi: wachunguzi wenye chuki wa Islamu na hususan wale wanaotaka kuchochea fitna baina ya Wahindu na Waislamu na kuchafua amani nchini, wanasema kwamba Hadhrat Muhammad baada ya kupata nguvu katika Madina hakuweza kuendeleza rehema na upole wake. Hapo yeye akatumia nguvu na ukatili na akawa mtume muuaji ili kupata shabaha yake ya maisha, kupata nguvu, cheo na utajiri. Akapungukiwa ile subira, upole na uvumilivu aliokuwa nao kabla. Lakini hayo ndiyo maoni ya wale wachunguzi wenye chuki na upendeleo, wenye moyo mdogo ambao macho yao yamefunikwa na pazia la ujahili. Wanaona moto badala ya mwanga, ubaya badala ya uzuri, uovu badala ya wema. Wanapotoa na kudhihirisha kila wema kwa ubaya. Hilo laonyesha upotovu wao wenyewe. Wachunguzi hao ndio vipofu. Wachunguzi hao ni vipofu. Hawawezi kuona kwamba upanga aliotumia Muhammad ulikuwa ni upanga wa rehema, upendo, urafiki na msamaha, upanga washindao maadui na kutakasa nyoyo zao. Upanga wake ulikuwa mkali zaidi kuliko upanga ule wa chuma cha pua. Hakuna maelezo zaidi. Twapenda tu kwamba Maulana Maududi aliyemfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa mwadilifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa mwadilifu mfuasi wa Krishna.
Wale wasiokuwa Waislamu ambao wametaali historia ya Islamu wamelazimika kukiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si tu alikuwa mwema na mpole, bali alikuwa kipeo cha mwisho cha wema na maadili ya kibinadamu. Mhindu mwingine, mhariri wa Sat Updesh, aliandika hivi: baadhi ya watu wanasema kwamba Islamu ilihubiriwa kwa nguvu ya upanga, lakini hatuwezi kuunga mkono maoni hayo. Yale wanayolazimishwa watu hukataliwa haraka. Kama watu wangelisimishwa kwa kutumia mabavu, leo Islamu isingeonekana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wa Islamu alikuwa na nguvu ya kiroho, alipenda ubinadamu na aliongozwa na mfano bora wa wema wa asili. Msimamo wa mwendeleo wa Arya Samaj dhidi ya Islamu unajulikana sana. Mwanzilishi wake Swami Dayanand alikuwa mkali sana wa kuitolea makosa Islamu na mtume wake. Hata hivyo, maneno yafuatayo yalitamkwa na Mhindu mmoja katika mkutano mmoja ulioitishwa na Arya Samaj mjini Lahore. Mhariri wa Vedic Magazine na profesa wa zamani wa Gurukul Bwana Kangriram Dev alisema hivi: akikaa Madina, Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaloga Waarabu, akawajaza nguvu ya roho, nguvu inayofanya watu kuwa miungu. Ni kosa kusema kwamba Islamu ilienea kwa nguvu ya upanga. Ni hakika kabisa kwamba upanga hukutumika katu ili kueneza Islamu. Kama dini inaweza kuenezwa kwa nguvu, basi mtu yeyote na ajaribu leo. Fungu la mwisho la maneno ya juu ni mwito ambao mtu yeyote hataweza kuuitika. Hata Maulana Maududi hawezi. Hakuna upanga uwezao kugeuza moyo na kubadilisha imani kwa kufuru. Kulikuwa na mnyororo mrefu wa manabii waliotokea kabla hajaja mtume wa Islam sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo kweli ya kihistoria kwamba kila nabii alipingwa vikali kwa umati. Kila alipofunza nabii dini ya haki aliukabili upanga. Hata hivyo, dini ya kweli ikaenea na upanga ukashindwa. Wao wakaweza kukabili upanga na kufaulu. Inawezekana naje kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchagua njia tofauti na kushika upanga? Ala ya dhulma sio haki. Hakuna udhalimu mkubwa zaidi kuliko kumlaumu kwamba alitumia nguvu kubadilisha imani za watu. Mtaalam mwingine asiyekuwa Muislamu, jina lake Dr. D.W. Leys, akikanusha mashtaka hayo, ameifanya Qur'ani kuwa msingi wa hoja yake. Alisema hivi: hoja hizo zote ziletwazo kuhakikisha kwamba shabaha ya jihad ilikuwa kueneza Islam kwa kutumia nguvu zinapingwa na Qur'an. Qur'ani inasema kwamba shabaha ya jihadi ni kulinda misikiti, makanisa, mahekalu na nyumba za ibada za watawa. Baada ya maelezo hayo bayana ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale Waislamu wa jina wanaomsingizia kwamba alitumia upanga walijibu swali hili la Qur'an. Je, hawaifikiri, hawaitafakari Qur'an au mioyo yao ina kufuli? Sura 47 aya ya 25. Sheikh Maududi, mwandishi wa maelezo makubwa ya Qur'ani, Tafhimul Qur'an, hawezi kukosa kupata kusoma aya hiyo mara nyingi. Je, hakuzingatia kwamba kutoa maelezo ya Qur'ani kwa shabaha ya kisiasa kungeweza kumpotosha mfasiri huyo? Sheikh anasema tena, hii ilikuwa ni sera iliyoshikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa zake walioongoka. Bara Arabu ambako chama cha Uislamu kilianzishwa kwanza lilitekwa. Hapo nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka ujumbe kwa nchi za jirani ili wasilimu, lakini hakusubiri kujua kwamba mwito wake umekubaliwa ama hapana. Alipopata tu nguvu akaanza kupambana na ufalme wa Rumi. Abubakar akawa kiongozi wa chama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akazishambulia falme za Rumi na Uajemi, na hatimaye Umar akashinda vita hiyo. Kidhahir, hilo ndilo tangazo la vita dhidi ya nchi zote za jirani zisizokuwa za Kiislamu. Ziko salama tu maadam serikali ya Kiislamu ndio dhaifu. Kama maneno hayo hapo juu yangekuwa yameandikwa na mwanahistoria aliye mfuasi wa Marx atokanaye na chama cha kikomunisti. Msomaji asingeatilia maanani, lakini hayo ni mambo ya kiongozi Muislamu ambaye si mwingine ile ni Maulana Maududi. Hivyo maneno hayo kwa kweli yanamkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi sana mno kuliko maneno yake, maneno yote ya kashfa yaliyoandikwa na Muir, Fanda, Smith na maadui wengine wa Islam waliojituma kumtafutia Mtume sallallahu alaihi wasallam makosa. Fungu hilo hapo juu limefasiriwa kutoka katika maandishi ya Sheikh Maududi aliyoyaandika kwa Kiurdu. Maneno chama cha Waislamu yalitumiwa na Sheikh Maududi kwa maksudi. Alitaka kushusha hadhi ya umati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuita kuwa chama cha siasa. Alielewa sana tofauti iliyopo baina ya maneno hayo mawili, kwani mwenyewe anasema katika kitabu chake kingine, neno lingine ambalo Qur'ani ilitumia kwa chama ni umma, yani umati. Baada ya kuwaita Waislamu kuwa chama cha siasa, Maulana bila kutambua, bali aelekea zaidi kwa maksudi, anamfananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wa chama cha siasa na ananasibisha kwake hulka za mtu wa siasa. La sivyo tuwezaje kufafanua maneno yafuatayo aliyoandika Sheikh Maududi? Anasema hivi: hapo nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka ujumbe kwa nchi za jirani ili wasilimu, lakini hakusubiri kujua kwamba mwito wake umekubaliwa. Kama hapana, alipopata tu nguvu akaanza kupambana na Waislamu Warumi. Ni la kushangaza kwamba mtaalamu wa Kiislamu anaweza kutoa rai hata kwa kufafanua tu tendo fulani kwamba Mungu apishe mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dhambi ya kuvamia nchi nyingine namna alivyofanya Hitler. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfalme wa amani, sio mvamizi. Maulana Maududi alipenda nguvu ya kisiasa, na kwa bahati mbaya habari hiyo imeathiri vibaya maelezo yake ya historia ya Kiislamu aliyoyaandika. Lakini Islam haihitaji kuitegemea siasa. Katika Bengal, sasa Bangladesh, Waislamu walikuwa wachache kabisa katika karne ya 18, naona ni mnamo katikati ya karne ya 18 ambapo Waingereza waliteka madaraka kutoka kwa Mughal. Lakini hadi mwaka 1947 ambapo Bengali ilinyakua uhuru, Waislamu wakawa wengi zaidi kuliko makundi yote ya watu. Waislamu hawakuwa na madaraka ya kisiasa katika eneo hilo, wala Waislamu hawakuhamia huko kutoka sehemu nyingine katika enzi ya Uingereza. Kwa hakika idadi ya Waislamu iliongezeka mno katika Bengal kwa sababu ya watu kusilimishwa kwa njia za amani na masufi, wasafiri na wabashiri waliosafiri nchi hadi nchi na maimamu wa misikiti ya vijijini. Aliyoyanena Thomas Arnold kuhusu habari hiyo ni ya maana sana. Alisema hivi: Islam ilipata ushindi mkubwa sana tena wa kudumu zaidi katika nyakati na mahali ambapo nguvu yake ya kisiasa ilikuwa haba kabisa. Pengine Maulana Maududi hakuwahi kusoma aslan historia ya Islam katika Bengal, Malaysia ama Indonesia. Alipigwa butwaa sana na ushindi wa Waturuki, wa Afghani na wa Mughal, hata kwamba hakuwa na nafasi ya kuzingatia kwamba nchi kubwa zaidi ya Waislamu katika dunia nzima, yaani Indonesia, haikutekwa na mshindi yeyote Muislamu, wala vita na mapigano hayakupatikana huko, na hali hiyo hiyo ndiyo ilikuwa ya Malaysia. Mtume hakuwa na kosa bila wasiwasi wowote. Yeye alishika upanga kwa kujitetea, wakati ambapo kuvumilia mabavu kukawa hakukuwezekana. Hapa chini tuandika maneno aliyoyasema singasinga mmoja juu ya swala hilo. Alisema hivi: mwanzoni maadui wa mtume walimfanyia maisha yake na maisha ya wafuasi wake kwa magumu sana. Hapo mtume aliwaambia wafuasi wake kuacha nyumba zao na kuhamia Madina. Alipendelea kuhama kuliko kupigana na watu wake. Lakini dhulma ilipozidi kiasi cha kuvumilika, akashika upanga wake ili kujilinda. Wale wanaodhani kwamba dini yaweza kuenezwa kwa kutumia nguvu ni wapumbavu wasioelewa njia za dini wala njia za dunia.
Wanajivunia imani yao hiyo kwa sababu wako mbali mbali kabisa na ukweli. Sasa nani anaelewa zaidi, Singasinga mwandishi wa habari ama mjuzi wa tabia ya unabii?